Twendeni, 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 twendeni. Namtaka Ally Kamwe, nimemwona Ally Kamwe huko raundi hii. E bwana, namtaka Ally Kamwe. Namtaka Ally Kamwe. E bwana, Ally Kamwe umemuona wapi Ally Kamwe huku? E bwana da. E bwana, Ally Kamwe kaenda wapi? Ally Kamwe kapita kabebu hapa.
Hapa maeneo haya.
Yuko maeneo haya. E bwana, nimemwona afisa habari wa klabu ya Yanga. Yuko wapi? E bwana, Ally Kamwe yuko wapi? Namtaka Ally Kamwe. Ally Kamwe nimemuona Ally Kamwe. Ally Kamwe amekwenda wapi Ally Kamwe? E bwana, Ally Kamwe kaenda wapi Ally Kamwe wananchi? Bwana wananchi hamjamuona Ally Kamwe huku? Ally Kamwe. Kaenda nje. Kaenda nje. Huyu sio Ally Kamwe huyu. E bwana, wananchi leo wameisimamisha nchi. E bwana, kiongozi huyu sio Ally Kamwe huyu.
Sio Ally Kamwe.
Ally Kamwe kaenda wapi? Nani huyu? Ally Kamwe. Yuko wapi? Yuko wapi?
Na hiyo milioni 15 wakachukue Simba. Milioni 15 naomba mimi.
Basi sawa, basi.
Waseme wala sio Mazembe. Tunasubiri Clouds waongee kwamba wale sio Mazembe.
Mimi naomba hiyo milioni 10. Mimi naomba hiyo milioni 15 Simba wapewe wao. Sisi tumewalipia deni.
Kwa nini wapewe wao sasa?
Simba sio hawana timu. Simba wana timu, Simba wana kikundi cha wauni. Sisi ndo tuna timu na sisi ndo wananchi wenyewe. Sisi ndo Yanga. Kwa hiyo mama, popote ulipo, hiyo hela wape Simba. Simba maskini hawana hela.
Simba maskini.
Simba masikini hawana pesa, wapewe hiyo pesa, tunamwomba mama.
Simba wajifunze nini leo kwa Yanga?
Wajifunze mengi. Mpira chips yai, mpira unatamba, boli inapigwa. Simba wana timu. Kaka, Simba ni kikundi cha wauni.
Simba kikundi cha wauni.
Simba ni kikundi cha wauni. Yanga ndio soka hili hapa, soka hili hapa. Soka.
Unasemaje?
Unaona Baleke alipofunga goli. Wakasema Msonda ana mikimbio mizuri. Sasa Msonda ana goli moja, Baleke no goli.
Mwambie mama tunataka hela zetu. Mwambie mama.
Zimeshapewa ndani, waziri katoa hela ndani tayari. Tayari katoa. Waziri kashatoa hela yenu.
Hizo ni salamu. Hizo ni salamu. Salamu kwa Viper, salamu kwa Bamako. Nawaambia raundi hii wataikoma Yanga.
Unasemaje? Unasema
maneno kidogo, pira nyingi. Maneno kidogo, pira nyingi. Maneno kidogo, pira nyingi. Nasemaje? Nasemaje?
Wananchi sawa. Wananchi.
Tumepata halisi, ndio maana wale walikuwa wanaita Makwini. Walikuwa wanaita Makwini FC.
Tumewalipia kisasi. Walisema Mazembe. Walisema Mazembe.
Hapa
Sawa. Nasema hivi, Yanga Afrika imeonyesha umuhimu wa mashindano ya CAF Champions League. Umeelewa?
Sawa.
Tuna kiungo kama Khalid Aucho ndugu yangu. Khalid Aucho sawa sana viungo wote wa Simba Sports Club. Hiyo ndo Yanga Afrika. Fiston Mayele, watu wanambeza kila siku. Kazi aliyofanya umeiona. Shehe, mama salamu zake.
Mama salamu zake. Sawa, sawa, twendeni. Twendeni huku. Twendeni huku. Twendeni huku. Bwana wananchi hatari sana. Bwana wananchi hatari sana, na hilo ni vumbi lao. Hilo ni vumbi la wananchi. Nataka nikaongee na mtangazaji wa mchezo wa leo nisikie akiniambia chochote. Bwana Yanga wametamba, Yanga wamemrarua TP Mazembe goli 3-1. Tumsalimie mama.
Salimie mama.
Mama unaambia nini?
Mwambie mama hivi, Yanga ndio timu kubwa Tanzania na ndio timu pekee Tanzania ina uwezo kufanya lolote kwenye uwanja huu wa Mkapa. Yanga ndio kiboko yao. TP Mazembe amekaa.
Sawa sawa.
TP Mazembe.
Hawa wananchi nao.
TP Mazembe nani?
Wananchi wenzenu hao.
Sawa.
Wananchi. Wananchi. Ngoja kwanza. Ngoja nione show. Ngoja nione show za warembo kwanza. Muone haraka. Hawa warembo wa Yanga. Yanga ina watu kweli kweli, na hawa ndio watu wa Yanga. Dada yake, dada yake, dada yake, mambo vipi?
Poa.
Unasikia raha utamu?
La.
Raha utamu?
Vyote vyote.
Raha utamu?
Vyote.
Zote. TP Mazembe amekufa hapa leo.
Imekufa tatu. Tatu.
Mmechukua la mama.
Hatari. Tumechukua zote.
Zote.
Zote. Zote. Hizo Yanga.
Sasa wenzenu walishindwa jana hapa.
Walishindwa wao, sio sisi. Hii ni Yanga.
Sio nyinyi. Yanga ashindwe hapa.
Hawezi kushindwa, atashindwaje?
Kwa Mkapa Simba wana msemo wao, kwa Mkapa toki mtu. Yale yameonekana kweli, hajatoka mtu yani.
Basi sawa, basi sawa. Twenzetu hivi. Wako wapi? Eh bwana, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa. Eh bwana, tukushe, njoo. Ama Ally Kamwe yule pale, Ally Kamwe yule pale. Ally Kamwe. Mtazamaji wa Lokoma TV, haya ni mafuriko ya mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wamembeba Ahmed Ally, wakiwa wamembeba Ally Kamwe. Haya ni mafuriko. Haya ni mafuriko. Tunaomba tupite waandishi. Huyu ni Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, ameingia na mafuriko makubwa sana. Amechoka. Wananchi, Ally Kamwe kaingia ndani. Ally Kamwe amekuwa afisa habari wa kwanza wa klabu ya Yanga kuwapa alama 3. Umemwona Ally Kamwe ndani? Basi twendeni nje. Shughuli hii ni ya wananchi. Leo wananchi, bwana, tai hapa, tai hapa, tai hapa. Sasa ni muda wa Kigoma. Ni muda wa Kigoma. Tizama wananchi walivyonona namna hii. Hii, njoo tume salamu, njoo tume salamu. Njoo tume salamu, njoo tume salamu, njoo tume salamu.
Yes.
Bwana wananchi, mmefanya mambo yenu ambayo yanatakiwa kufanywa. Nchi imekombolewa.
Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kutupa afya njema Watanzania wote, vile vile na mama yetu Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu akubariki, akuwezeshe mwaka 2025 ugombee tena na uchukue kura tena. Hii imeonyesha ishara kwamba mama una mapenzi ya mpira na una mapenzi ya Watanzania. Mungu akubariki. Milioni 15 sasa haina mjadala aina yote, inapeleka Dar es Salaam Young Africans ambayo tunapambana kuchukua milioni 15. Mungu akubariki mama, Mungu akupe nini, Mungu akupende sana, Mungu akubariki mama.
Tusogee kwa usalama wetu, tusogee huku. Kwa usalama tusogee huku. Tusogee kwa usalama huku. Tusogee kwa usalama. Njoo, njoo, njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Haya, washa umeme, washa umeme. Nani huyo? Na mziki juu. Bwana, leo nini siri ya mafanikio?
Sina mafanikio kama nilivyokuambia. Nimesemaje?
Umesemaje?
Nimesema kwamba narudia tena. Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema ametuwezesha kuwa sisi Watanzania wote kwamba tumemtetea mama yetu kipendwa, kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba lile tu lilikuwa tunalihitaji basi na mwenyewe amependekezwa na mahitaji ambayo ilikuwa inatakiwa katika vilabu viwili, ila mmoja wapo mwenzetu aliporonyoka kutokana hana kikosi kizuri. Sisi tumemuonesha kwamba mama tuna nia tunaye kutetea taji la shirikisho barani Afrika, lazima tuchikie. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Samani.
Ngoja kidogo, hajamaliza kuhutubia taifa.
Eh bana, Mama Samia oye! Mama Samia oye! Piga kelele kwa Mama Samia yake.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.